Kumjua Mungu ndilo somo ambalo tunakwenda kujifunza. Andiko la uchokozi au la kuanzia tutasoma katika kitabu hiki cha mtumishi wa Mungu Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa andiko hili tunaona mambo matatu makubwa. Tunaona kumjua, na pili tunaona kumjua sana, kwa sababu kuna kumjua na kumjua sana. Alafu tunaona jingine kuwa na amani au kupata amani. Lakini la nne limefanana na hiyo amani, kwa sababu unapata amani basi unapata mema, na mema ndivyo yatakavyokujia. Na ni vizuri mara nyingi tunaposoma maneno ya Mungu tujue mambo matatu makubwa. Je, aliandika nani? Aliwaandikia watu gani? Na leo hii linatusaidia nini au tunajifunza nini kwa andiko hili? Cha kwanza kabisa ameandika Ayubu, kitabu cha Ayubu. Lakini la muhimu jingine la kufahamu ni kwamba katika maneno yaliyoko, maandiko mengi au yote yaliyomo ndani ya Biblia, yaliyo mengi mengi yamesemwa na Mungu kupitia unabii na watumishi wa Mungu waliokusanya kutoka katika magombo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu vile vile walionyeshwa au waliongozwa hata kupata maneno ambayo watu wa kawaida waliyasema. Lakini imethibitisha ndani ya Biblia kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na maandiko yote yaliyomo ndani ya Biblia ni maandiko yenye pumzi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo basi, hebu tujue kabisa kwamba maneno haya ndani ya kitabu cha Ayubu hakuyasema Ayubu mwenyewe. Lakini baada ya mateso aliyopata, kuna watu walikuja kumtembelea, akiwemo mtu mmoja akiitwa Elifazi Mtemani. Hawa watu walikuja kumuona akiwa mgonjwa, lakini wakakaa kimya kwa siku kadhaa, wanamwangalia tu. Wewe jaribu kufikiri kwamba unaumwa sasa, anakuja mtu kuona, anakuangalia tu, yuko kimya. Lakini walikuwa na maana kukaa kimya. Mara nyingine tunapopata mateso, tunapopata magumu, wako watu wengine wanafikiri tumepata yale magumu kwa sababu tunastahili kupata yale magumu. Kama ni magonjwa tunastahili. Mpaka nimesikia mtu mmoja anasema, unapomwona mtu mlemavu ni kwa sababu Mungu alijua huyu akiwa mzima ataharibu mambo. Lakini ndugu yangu, kama una fikra hizo ziache kabisa. Kwa tunaona hata maandiko wakati ule Yesu akifanya kazi, yule kipofu ambaye alizaliwa tangu tumboni mwa mama yake, watu waliuliza, je, huyu ni kwa sababu gani amekuwa kipofu? Kwa dhambi zake au kwa dhambi za wazazi wake? Lakini Bwana alisema ili Mungu ajitukuze, ili utukufu wa Mungu udhihirike. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuhukumu. Lakini alikuwepo mtu mmoja akiitwa Elifazi Mtemani, ndiye aliyetamka haya maneno baada ya kuona mateso yamempata sana Ayubu. Akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hakuamini kabisa kwamba yule mtu ni mwadilifu, anampenda Mungu, yule mtu ana hofu na dhambi. Lakini Biblia inathibitisha kabisa kwamba siku moja shetani alizunguka zunguka huko na huko, hata akapita mbele za Mungu. Mungu akamuuliza, umetoka wapi? Akasema, nimetoka duniani kutembea huko na huko. Na kwa sababu Mungu hujivunia watakatifu wake walioko duniani, akasema, je, umemuona mtumishi wangu? Umemuona mtu wangu Ayubu? Mtu mwadilifu, mtu anayehofia dhambi, mtu ambaye hapendi kwenda ovyo ovyo. Wapendwa, jambo la kupendeza kwamba kumbe Mungu hujivunia watakatifu wake walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumuuliza namna hiyo, hiyo inathibitisha kabisa kwamba Ayubu hakuwa na dhambi inayoweza kumsababisha apate shida zile, isipokuwa Elifazi Mtemani hakujua. Lakini kwa sababu kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, Roho Mtakatifu aliwaelekeza wale watu waliokusanya maandiko kutoka katika magombo mbalimbali na sehemu mbalimbali, wakakuta hii andiko lafaa kujifunza, kwa sababu yapo baadhi ya maandiko mengi ambayo yamo ndani ya Biblia ambayo yamesemwa na watu tu, lakini bado yamekuwa ni msaada kwetu. Kwa mfano, katika kitabu cha Mhubiri tunaona sehemu nyingine Sulemani alifika mahali akasema pesa ni jawabu la mambo yote. Lakini si kweli kwamba pesa ni jawabu la mambo yote. Pesa si haiwezi kuwa jawabu la mambo yote, lakini jawabu la mambo yote ni Yesu Kristo. Jawabu la mambo yote ni kuwa na Mungu, ni kumtegemea Mungu. Lakini andiko hilo la pesa jawabu la mambo yote liliwekwa ndani ya kitabu kile au ndani ya Biblia ili tuweze kujifunza na kuona jinsi gani mtumishi wa Mungu yule alipofika mahali baada ya kubarikiwa kwa namna nyingi na utajiri, akafikiri kwamba pesa inaweza kuleta majibu yote. Ndio maana aliweza kuoa wanawake kama alivyopenda. Kila mwanamke aliyempenda alimpata.
Lakini baadaye anafika mahali anaandika kitabu cha Mhubiri, shabaha yake ikiwa ni kuwaonya vijana. Ndipo anasema mambo yote chini ya jua ni ubatili, tena ni ubatili mtupu. Wapendwa, kumjua Mungu ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa mtu Mungu. Nakumbuka siku moja Petro mtumishi wa Mungu akasema katika waraka wa Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 15, alisema hivi: muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza kwa habari ya tumaini mlilo nalo, kwa upole na kwa hofu. Wapendwa, kwa upole na kwa hofu maana yake nini? Maana yake ni kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Atakayekuja mtu kukuuliza kwa habari ya tumaini mlilo nalo ndani ya Kristo, unatakiwa kumwangalia, je, huyu anakuja kubisha au huyu anakuja kutaka kujifunza? Kama anakuja kujifunza, sawa, ongea naye. Lakini ukimkuta ni mbishi, achana naye. Kwa hiyo Petro anasema ni muhimu kila Mkristo awe tayari kujibu. Lakini Wakristo wa siku hizi au wa miaka hii hivi sasa ni wachache sana walio na juhudi ya kutafuta kuyajua mengi kwa ajili ya imani zao. Ni wachache sana wanaopenda kuyajua mengi. Lakini ili umjue Mungu sawa sawa, lazima uyajue mengi katika maandiko au katika neno la Mungu. Na ukitaka hivyo basi, hakikisha kila unapokwenda mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa, hebu kaa kama mwanafunzi, uwe na Biblia, uwe na daftari, kama bado una macho yanaona, uwe na kalamu ya kuandika. Ndio maana Petro anasema muwe tayari. Na Petro nakubaliana naye kwa sababu huyu ndiye aliambiwa mambo matatu. Jambo la kwanza aliulizwa, je, Petro wanipenda? Akasema ndio, nakupenda Bwana. Akaambiwa lisha kondoo zangu. Baadaye akaulizwa tena, Petro wanipenda? Akasema Bwana, wajua wewe kama mimi nakupenda. Akamwambia chunga kondoo zangu. Lakini mara ya mwisho anamwambia Petro wanipenda? Akasema ndio, nakupenda Baba Bwana, wewe unajua. Akasema lisha kondoo zangu. Kwa hiyo amemwambia alisha kondoo mara mbili, lakini amemwambia kuchunga mara moja. Hapo tunakuta kumbe kulisha kondoo ni kwa muhimu zaidi ya kuchunga. Chunga mtu yote anaweza kuchunga, lakini kulisha ni kazi kubwa sana. Na kulisha akiwa anapozungumzia kondoo, ana maana ni watu wa Mungu wapate kulishwa maneno ya Mungu, wapate kujifunza neno la uzima, ili wakue wafikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na habari yetu katika Ayubu. Mtu yeyote utakayemuuliza duniani, ukikutana naye, awe na dini au sio na dini, ukimuuliza, je, unamjua Mungu? Atakwambia ndio, namjua. Kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye hamjui Mungu au atakayekwambia kwamba hamjui Mungu. Kwa sababu kila mtu si anamjua Mungu wake bwana. Kila mtu ana Mungu wake. Yupo Mungu, lakini ipo miungu vile vile. Na hiyo miungu mtu anaweza kusema ni Mungu. Kwa hiyo kila mtu utakayemuuliza atasema anamjua Mungu. Lakini sisi watu wa njia hii, sisi wa Kristo, sisi watu tuliokoka, hatutakiwi kuishia kumjua Mungu tu. Ndipo lile andiko linasema mjue sana Mungu. Kwa hiyo watu wote wanamjua Mungu, lakini sisi tutafute kumjua sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute kumjua sana. Na kumjua sana, huwezi kumjua sana bila juhudi. Huwezi kumjua sana bila juhudi. Lakini kumbe tutakapokuwa tumemjua sana, Biblia hapa imesema ndipo tutakapokuwa na amani. Kwa hiyo ili tupate amani ni kumjua sana Mungu. Tunapokuwa na amani, jibu ni lile kwamba ndipo na mema yatakapozidi. Nakumbuka mtu mmoja ambaye naye alijitahidi sana kumuonya na kumwelekeza mwanaye ili aweze kumjua Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Oh, mtumishi wa Mungu anamfahamisha mwanaye. Na kwa maneno haya imetupasa sisi kama ni wazazi, tunapokaa na watoto wetu tuwahimize sana kutafuta kumjua huyo Mungu. Kwa sababu hapa Biblia inasema kwamba yeye Mungu hutafuta tafuta mioyo inayotafuta kumjua. Ndio maana anamuhimiza atafute kumjua huyo Mungu. Oh, haleluya. Nikifika hapo nakuta umuhimu. Ndio maana siku ile katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema maneno haya ya Torati yasiondoke kinywani mwako, usikose kuwaambia watoto wako na watoto wa watoto wako uketipo barazani pa nyumba yako. Mapendo. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu Daudi ilibidi amsimulie Sulemani. Tusikose kuwaambia watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Na hayo ndio majukumu tulionayo kama Wakristo. Ndugu zangu, kuwakumbusha watu, kuwaambia watu wazidi kumtafuta huyo Mungu na zaidi kutaka kumjua, Kwa sababu watakapofanya hivyo, na ndivyo Mungu atakapozidi kuwa pamoja naye. Lakini anasema utakapomwacha naye atakuacha, tena si kwa muda mfupi, lakini milele. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la muhimu tunalipata katika kitabu cha waraka Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 13, ambapo maelezo mengi yale sitayazungumzia, lakini anasema kwa pointi ya mwisho ile kwamba anasema tukue, tufikie kimo, tufikie kumjua sana Mungu, hata kufikia kwenye kimo na cheo. Ndugu zangu, nilikuwa nafundisha siku moja nikawaambia watu, kadiri unavyotafuta kumjua Mungu sana ndivyo unavyoweza kukuta hujamjua. Hapa siri iko vipi? Ndio maana watu wote wanaomtafuta Mungu ni wale wanaomjua, na kadiri wanavyokuwa wanamjua basi ndivyo wanavyozidi kupata shauku, kwa sababu Biblia imethibitisha sehemu nyingine kwamba chuma hunoa chuma, na mwenye kitu hupewa, au mwenye kitu huongezewa, asiyo nacho hunyang'anywa. Watu ambao hawana tabia ya kuendelea kutafuta kumjua Mungu ni wale wasiomjua kabisa, kwa sababu shauku ndani yao haimo. Lakini mtu anayemjua Mungu, huyo ndiye anayekuwa na shauku ya kuendelea kutafuta kumjua, kwa sababu unapozidi kumjua Mungu ndipo unapogundua kwamba hujamjua. Yaani ile kiu ya haki, kama ile aliyosema Bwana Yesu, heri wenye njaa na kiu ya haki. Kiu ya haki ya kutafuta kumjua huyo Mungu inazidi. Lakini ndio maana watu ambao wana hazina ndio utakuta mara nyingi katikati ya wiki wanafika makanisani kujifunza neno la Mungu, wakiwa nyumbani wanachukua Biblia wanasoma, kwa sababu hao tayari wana njaa na kiu. Ina maana wamemjua Mungu, lakini ndivyo wanavyozidi kupata kiu. Oh, haleluya! Nafikiri inaeleweka hapa. Mtu mmoja kiongozi, simtaji jina lake, lakini alishakwenda mbele za haki, alisema mbinu za mapambano tutazipata katika mapambano yenyewe. Usipokuwa katika vita huwezi kujua mbinu za kupambana ili uishinde ile vita. Mbinu za mapambano tutazipata katika mapambano yenyewe. Kwa hiyo ili kumjua Mungu lazima tuwemo katika mchakato wa kutafuta kumjua. Haleluya. Nilipokuwa nafundisha mara nyingi habari hii ya kumjua Mungu, nilifika mahali Roho Mtakatifu akanihimiza kuandika kitabu kinachosema Yesu Kristo ni Mungu. Kwa kitabu hiki maandalizi yake yalipata upinzani mkubwa sana, kwa sababu hata yamkini wa Kristo, watu wa njia hii, watu wanaolitia jina la Kristo, wengine watumishi walinipinga sana kwamba wewe unasema Yesu Kristo ni Mungu na unaandika kitabu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mwana wa Mungu, tena amethibitisha sehemu nyingi. Lakini hii ni ishara kwamba kweli bado tuna kazi kubwa ya kufundisha. Lakini katika kitabu kile nilifika mahali Mungu akanijalia kupata maandiko ambayo yana msaada mkubwa sana kwako wewe, mtu ambaye unataka kufikisha taarifa au habari ya kumjua Mungu wetu katika jina la Yesu. Andiko mojawapo tunalipata katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi: mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana na ardhi ilivyo mbali sana na mbingu, ndivyo mawazo yangu Mungu, mimi Mungu yalivyotofautiana na mawazo yenu wanadamu. Maana yake nini? Maana yake miungu iko mingi duniani. Watu wanaosema nina Mungu, nina Mungu ni wengi sana. Lakini yupo Mungu mmoja tofauti na miungu yote ambaye yeye huwezi kumjua sawasawa bila msaada wake mwenyewe. Haleluya. Naye wala si mwingine ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye tunafika mahali tunapotafiti na kutafuta kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunakuta kwamba Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha Mungu kwamba fikra zake ziko mbali sana, ziko juu sana ya fikra za mwanadamu. Na kumbe kama fikra zake ziko mbali sana, basi ili uweze kumpata kumjua sawasawa, lazima upate msaada. Na andiko tutaliangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2, tutasoma mstari wa 9, tuende haraka tufike mpaka mstari ule wa 12 kama itampendeza. Biblia inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia ndani ya moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, ambao ni mimi na wewe. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, tena ni roho ya herufi kubwa. Ukiona roho ya herufi kubwa ndani ya Biblia wakati wote, ujue ni roho ya Mungu. Kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya! Oh, nikifika hapo nafurahi sana. Kumbe ili tumjue huyo Mungu lazima tuombe au tukubali kumpokea huyo Roho Mtakatifu ambaye tukishampokea huyo, yeye ndiye atakayetupa siri, atakayetuelekeza, atakayetupa hayo mafumbo ya Mungu yote tutayajua. Oh, fika hapo nafurahi sana. Anaendelea kusema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Ni nani katika binadamu? Hapa ninapoongea wewe huwezi kujua mambo yaliyomo ndani yangu. Mambo yaliyo ndani yangu huwezi kuyajua, lakini roho yangu inajua kama kuna mambo maovu. Lakini namshukuru Mungu kwamba hayapo. Kama ninayafanya basi roho yangu inajua, lakini wewe huwezi kujua. Ndio maana tunakuta kwamba kumbe ili tumjue Mungu lazima tupokee roho yake. Tukikubali roho yake, yeye atatufunulia. Na ndio hapa amesema kwamba yale aliyowaandalia wampendao. Oh, naendelea. Tuende sehemu nyingine hapa mbele kidogo, sehemu ya B ya mstari wa 11 panasema, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye. Oh, haleluya. Na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye isipokuwa nani? Roho wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuliona kule katika andiko lile la Petro wa kwanza sura 3 mstari ule wa 15 pale panamsema kwa upole na kwa hofu. Na tukasema kwamba si vizuri kuwa na mazungumzo mabaya ambayo huleta tabia mbaya. Wapendwa, ina maana kwamba atakapokuja mtu wakati wowote kukudadisi, anakuja kwa jinsi ya ubishi. Achana naye kwa ajili ya andiko hili. Anasema vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua. Tupate kufanya nini? Tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Haleluya. Kwa andiko hili nafikiri tumeweza kuona jinsi gani ambavyo wakati wowote mtu anapotaka kumjua Mungu sawa sawa, lazima huyu Mungu wetu. Miungu mingine unaweza, kwa sababu miungu mingine unaweza kuijua kama vile 2 kujumlisha 2 tu, vijiti viwili na viwili ukiviunganisha unajua ni 4. Lakini Mungu wetu huwezi kumjua kama 2 kujumlisha 2, hapana. Lazima upate msaada wa Roho wake mwenyewe. Kama vile ambavyo huwezi kuyajua mambo yangu mpaka roho yangu ikufahamishe, yaani mimi mwenyewe nikwambie. Nafikiri kama upo ni mwanafunzi mzuri utakuwa umenielewa na maana gani naposema kwamba tunawezaje tukamjua huyu Mungu. Lakini imetupaswa kuwa na juhudi, wapendwa, imetupaswa kuwa na juhudi katika kutafuta kujua. Mimi nimewashangaa watu mara nyingine, utakuta inapofika mwisho wa mwaka watu wanashangilia, wanachoma matairi usiku saa 6 ile, wanafurahia mwaka mpya, fanya vinywaji, wanakunywa vinywaji, wanafanya sherehe za aina mbalimbali, ndio wanafanya vizuri. Lakini hawa watu walio wengi wanaofanya sherehe za mwaka mpya huwa hawakumbuki wala hawajiulizi, je, huu mwaka umepita, ni mapya mangapi nimefahamu kwa ajili ya kumjua Mungu wangu? Kama andiko linasema tukue tufikie kimo na cheo. Wapendwa, haitupaswi kuwa mwaka juzi tulivyokuwa na mwaka huu tuwe vile vile na mwaka ujao tuwe vile vile. Ni makosa makubwa sana. Inatupasa kila mwaka tuwe na hatua. Yale tuliyojua kwa ajili ya Kristo, sasa safari hii tuyajue mengi zaidi. Ndio maana pale anasema tukue tufikie kimo na cheo katika kumjua sana Mungu. Oh, haleluya. Ndugu zangu, nilipokuwa naandika kitabu kwa habari ya Yesu Kristo ni Mungu, nilikuta watu wengi wanaweza wakasumbuliwa kuulizwa maswali. Lakini namshukuru Mungu kwamba katika kitabu hicho nimeweka maswali ambayo kama nitapata muda nitayajibu mwenyewe huko mbele. Lakini ni maswali ambayo mtu yeyote anayesema Yesu Kristo ni Mungu anapaswa kuulizwa, na ni kweli anatakiwa kuulizwa. Kwa mfano, ni maswali matano tu. Yako mengi unaweza kuulizwa, lakini nimeandaa maswali matano. Swali la kwanza, je, umesema Yesu Kristo ni Mungu? Ndio. Yesu Kristo alikula na kunywa kama sisi. Ala, kwa hiyo Mungu wako anakula na kunywa, anakula ugali, anakula mboga, anakula hii. Kwa hiyo Mungu wako anakula. Mpendwa, kama huna majibu, msaada wako ni kukimbia. Lakini usikimbie na viatu. Inabidi uvue viatu ukimbie asikukamate. Hata kushika tu. Hata kuuliza jingine. Unasema Yesu Kristo ni Mungu. Mungu wako anapumzika, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anapumzika, anaenda kupumzika katika bustani ya Getsemani. Akichoka anaenda kupumzika. Sasa wewe unasema ni Mungu, kwa hiyo Mungu wako anachoka? Kama huna jibu, kimbia tu. Swali la tatu, mwenyewe alilia Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa kama yeye anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, halafu wewe unasema Yesu Kristo ni Mungu, wewe unaona au yeye ni mwongo? Basi sasa yeye anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, ina maana yeye alikuwa mbali na Mungu alikuwa mbali, halafu wewe bado unamuongopea kwamba yeye ni Mungu.
Wapendwa, ninamshukuru Mungu kwa sababu Bwana alinijalia akanipa majibu yote, nami nimeweka ndani ya kitabu hiki. Kama unaweza ukipata shilingi 5,000, kina kurasa kama 90 hivi, kimesimulia mambo makubwa sana yanayohusu habari za uungu wa Bwana Yesu. Tumeona Eloi Eloi lama sabakitani. Lakini swali la nne, alikufa kifo cha waliolaaniwa, kwa sababu Biblia imesema amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya msalaba, na Yesu amekufa msalabani, na ushahidi wa maandiko unao, na ndani ya Biblia umo, ni kweli alikufa msalabani, kwa sababu Biblia inasema saa 6 aliinuliwa juu ya msalaba, jua likatiwa giza, saa 9 akasalimu roho yake. Yusufu Arimathaya akamchukua akaenda akamzika. Kwa hiyo amefia msalabani, lakini amelaaniwa kila aliyeangikwa juu ya msalaba. Sasa ala, Mungu wako alilaaniwa. Ina maana wewe unasema Yesu Kristo ni Mungu, kwa hiyo alilaaniwa. Wapendwa, msipate tabu, majibu yote yamo. Lakini kama nitapata muda, basi tutaendelea kufundishana. Swali la tano, Yesu Kristo alikuwa kaburini. Jioni ile Yusufu Arimathaya amemchukua, ameenda kumzika katika kaburi lake. Amekuwepo Ijumaa jioni ile, Jumamosi tangu asubuhi mpaka jioni hakuwepo duniani. Lakini mpaka asubuhi saa 12 Jumapili asubuhi inayotajwa kama siku ya Bwana ndipo alipoinuka. Aha. Sasa kama ni kweli unasema Yesu Kristo ni Mungu, kwa hiyo kwa muda huu ambapo alikuwa hayupo, dunia ilikuwa haina Mungu. Niambie, dunia ilikuwa haina Mungu? Eh bwana, vua viatu ukimbie, atakukamata huyo. Oh. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, baada ya kufika hapo, hebu nikuache kidogo ili upate pumzi. Katika kipindi kingine tutazidi kuangalia jibu moja moja kutoka katika hayo maswali. Mungu akubariki sana sana.